Waziri wa Foreign Affairs akisema ya kwamba anataka pesa iongezewe ili ya kwamba vijana wetu wamekwama kule Vietnam, wengine wamekwama kule Canada, wengine wamekwama kule Australia, wengine wamekwama sijui kule Oman, wengine wamekwama kule Liberia, wengine wamekwama kule Saudia na kote kote, kwa sababu vijana wetu wameenda kule nje kwa sababu they are looking for greener pasture. Lakini nyinyi mnakumbuka wakati wa Moi, Kenya was an industrial country, na nyinyi mnajua ya kwamba Kenya tulikuwa nje hata wakati wa kina Kibaki walikuwa na Vision 2030, lakini kwa sasa tunaishi Kenya kama sif inaishi kesho, inaisha kesho. Na sisi mkiwa hapa, watu wa hapa Kiritiri, najua mmekuja hapa kutafuta riziki yenu. Kuna wale ambao wamekuja hapa kwa sababu wanataka watafute mtoto wao apate school fees, wapate uniform, ili ya kwamba watoto wao waishi mazuri. Na nyinyi mnajua siku hizi tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha. And we must have a country that is thinking about the job creation in this country. Na kwa sababu nimekuja nikakaa chini, nikaangalia, nikaona wale viongozi ambao wanataka upresident ama urais, they are not addressing this issue. Ndio hiyo ndio nimesema juzi, umesikia hata kwa bunge akisema ya kwamba the young people, they are bitter. They are bitter not because of whatever, but because wamesoma na wana kazi. And that is why we must have a leadership of the government that is thinking about the job creation in this country. Hiyo ndio imefanya tumeanza kuwa na vuguvugu la kuweka vijana, kwa sababu kazi ya kuchagua viongozi tumeachia mama zetu. Sisi vijana ndio tuko na mahitaji mingi sana, lakini hatuna kazi na lazima tuongee. Sasa mimi ndio nimesema ya kwamba kama ukiangalia hapa watu wa Kiambere hapa, muko na mineral, imebarikiwa na minerals mingi sana. Tuko hapa na iron ore ambayo inaweza tafuta kujenga mambo ya machuma, alafu tusikuwe tuna import machuma kutoka nje ya Kenya, na inasaidia watu wa hapa Mbeere ama hapa Embu ama Kiritiri na ikienda mbele na ile ma minerals ambayo tumepatiwa. And that is why we must have leadership ambayo inaangalia mambo ya manufacturing, industrialization, ili ya kwamba we must plan for this country for the next 100 years to come, so that ya kwamba to make sure kwamba Kenya is in the safe hands. Lakini leo hii hakuna mambo kama haya. Sasa ndio nimefanya mimi nikajiuliza juzi, umeangalia kuna kijana huko Traore Burkina Faso, kijana mdogo sana, miaka 33, kwa muda mchache wa miaka 2 amefanya nchi ya Burkina Faso imeheshimika dunia mzima. Sasa mimi nikijiuliza, constitutionally wanasema 35 vijana unaweza simama kura ya rais, lakini ukienda kwa wananchi wanasema mpaka ufikishe miaka 50 ndio sasa. Nyinyi watu wa Kiritiri, nataka niwaulize, mnataka tungoje mpaka miaka 50 ama tuanze saa hizi ili tukomboe vijana? Kwa sababu hakuna mzazi yeyote ambaye anasimama anataka asomeshe mtoto na akose kuwa na kazi. Hiyo ndio sababu tumeanza ile vuguvugu. Na mimi nataka niwaulize, sisi mkiangalia hapa Kenya tunaweza make the healthcare system ikuwe ni watu, mnakumbuka ule Magufuli alikufia hapa Kenya, mnakumbuka ule wa Burundi alikufia hapa Kenya, kwa sababu they know Kenya can do is doing was doing better in terms of healthcare system. Na tunaweza fanya healthcare watoto instead watu kwenda India wakuwa wanakuja hapa katika matibabu. And we can make sure that Kenya iko na better education system ili watu watoke huko wakituletea forex exchange katika nchi yetu ya Kenya na mambo mengine na pale na pale. Sasa ndio imefanya mimi nianze kutafuta hii kitu. Nikazunguka Western yote, wanasema sijui pesa imetoka wapi kwingine. Sasa hivi nimezunguka kosa, sasa umesema mwingine sasa ndiye amekuja. Si waendelee kusema ni content creator saa hii. Pilipili sio ile inawashia lini? Kwa sababu nyinyi wenyewe you can see, you can feel what I'm doing, what I'm talking about. Wakati wa finance bill mimi nilisimama na wananchi. Wakati wa kuifukuza, wakati walifukuza mimi nilisimama na wananchi. Because I know watu walikuwa wanataka waende wote. Hakuwa wanataka mmoja abaki, si ndio? And mimi sikuenda hiyo direction kwa sababu I am who I am today. Niko mbunge kwa sababu sio because I'm too clever, but because mimi ni mtu ambaye I believe in principles. And that is why no one can compromise my conscience. Sasa nyinyi watu wa Kiritiri, Niwaulize, niendelee kuunganisha vijana? Niendelee kusukuma mbele? Nirudi nisirudi? Wale wangapi wanasema, beba mkono juu kama nataka niendelee.